Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Ukiachilia mbali na stori kubwa ambazo zinazidi kuongelewa mitandaoni kwamba Diamond anaoa, Diamond anaoa, Diamond anaoa, Diamond anaoa. Familia yake ndo anaongea sana kuhusu hilo. Huku pia kwa HARMONIZE mambo bado ni ya moto. Kajala Masanja bado anazidi kumwandama kwelikweli kwamba wai azidi kukaa kimya na haongei chochote, lakini video tofauti tofauti ambazo anakuwa anaziposti basi watu wanazichukua na kuja na kuanza kuzizungumzia. Sasa kuna video moja hapa Kajala Masanja ameweza kuiposti. Tunafahamu Kajala analiliwa sana na HARMONIZE, Kajala analiliwa sana na HARMONIZE, na watu wanakuwa wanadai kwamba Kajala umempa nini HARMONIZE wa watu? Mbona kijana anaonekana hawezi kumove on? Mbona kijana anaonekana ameshindwa kabisa kumove on? Nini ambacho umempa cha siri hicho ambacho kijana wa watu kimemlevya mpaka anashindwa kufanya chochote, anabaki tu kukulilia wewe? Kwenye majukwaa tofauti tofauti anasema Kajala take me back. Akiwa kwenye Insta story anasema Kajala take me back. Kwenye wapi wapi anasema Kajala take me back. Nini ambacho umempatia Kajala na kwa nini hutaki kurejea kwake? Kwa nini hutaki kurejea kwake? Sasa kuna video hapa ameweza kuiposti, hebu tuitazama hapo. Kajala Masanja tu akiwa barabarani anatembea na nini, wowowo shape linavyotekeseka, wowowo lipo la kutosha, wanasema ni wowowo original kabisa hilo ambalo Kajala kalitengeneza mwenyewe kwa gym na nini mpaka limekaa mahali pake. Na unamsikia HARMONIZE anasema kwamba na tattoo ni shape ne sijui shape nini nini, mtoto wa zeheki, yani manake shape lake ndo linampa wazimu, shape lake ndo linanipa wazimu zimu. Of course mdada huyu ana shape kweli kweli. Tuangalie hapo jamani hizo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa anasema kwamba kisheria na codes za kiume hapa bwana Rajabu Mchumali anakosea na asipokuwa makini atamkosa, na akimpata basi atatumika na mwisho atatupwa. Kumpata mwanamke uliyeachana naye sio ngumu kihivyo, na ni kama kwamba na kama ni ngumu kwamba kumpata mwanamke uliyeachana naye sio ngumu kihivyo, na kama ni ngumu halafu bado unaendelea kumfuata, jua unalazimisha mapenzi, na madhara yake, na madhara ya kulazimisha mtu anayekujua ni mabaya sana, ni mabaya sana. So anasema hashtag pray for Mchumali. Unaona? So huyu hapa yeye anaamini kwamba kumpata mwanamke ambaye umeachana naye si ngumu. Kama ukiona basi inakuwa ni ngumu, basi jua unalazimisha, na madhara ya kulazimisha mapenzi ni makubwa sana, kwa sababu labda atalazimisha, mwisho wa siku Kajala atamkubalia, lakini atakuja pale atakuwa na lengo lingine, labda atamnyonya tu na kutembea. Umgiasa kwamba dogo anapasha kiporo kwa moto mwingi sana, yaani mwanangu atamkuta. Kwa sababu kwamba hawa walimshauri Wema apunguze mwili wa kwamba mwili, alafu wao wakabaki na miili yao. Ona Wema alivyo sasa hivi, sasa maskini ya Mungu. Kwa sababu kwamba yale ni shida binadamu hawa, acha kabisa. Kwa sababu kwamba hawakumshauri Wema, alitusikiliza binadamu tusiokuwa na shukurani. Anasema kwamba Wema hips 4, sijui Wema kafanya fanyaje, mdada wa watu kaenda kupunguza, sasa hivi tunamchamba. Wewe mwingine samba wako mshauri Wema bwana, ila alitusikiliza sisi binadamu tusiokuwa na shukrani. Okay, comment amerudia. Kwa sababu kwamba utakuta kamwambia HARMONIZE wakarudiane Dubai. Haya mapenzi haya unafikiria. Mwingine akaja akasema kwamba yule the best Mamedula bado anamtaka kwani? Yeah, of course. Kwamba huyu hapa anasema usikute HARMONIZE na Kajala. Kajala amemwambia HARMONIZE twende tukarudiane Dubai huko. Mwingine akaja akasema mapenzi ni upofu aisee.
Sasa kwamba utafanya Makonde aanze kuchapisha matangazo kwenye Insta story yake huu mchana wakati sisi tumeshazoea usiku. Mwingine sasa kwamba yani haka ka Harmonize sasa hivi kakiona hii video kanaenda kupiga nyeto. Kwa sababu kwamba hapa atakuwa anamchanganya sana Harmonize, da leo hatulali tena. Lazima kwenye Insta story kinuke. Kwa sababu kwamba yani hapo Nchumali wazimu ndo unampanda kabisa. Kwa sababu kwamba nimecheka da eti leo hatulali. Mtashinda kumbembeleza Makonde. Kwa sababu kwamba wifi yetu wa taifa anaringa mwenyewe. Tukubalie basi kaka yetu apate jamani hata amani. Kwa sababu kwamba jamani na wewe Jay wacha kusema semeti something nice. Ujue unazidi kuchanganya kaka wa watu Harmonize. Kwa sababu kwamba ukishajua unapendwa basi unaringa. Of course. Sasa kwamba anatakiwa aringe bwana, kwa sababu ni mwanamke mwenye bahati. Kwanza umri umeenda sana. Pili, nani alishawahi kumlilia kumwomba msamaha in public? Sasa kwamba this is her time to shine na kuiringia dunia. YOLO, you live only once, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba wacha afurahie ule upande mwingine, opportunity never come twice. Sasa kwamba hii nafasi ataitamani na ndio itakuwa haipo tena. Kwa sababu kwamba yani hapo akicheza tukwisha. Mimi kwanza nilimjua though Harmonize ndo nikaambiwa alikuwa Bongo Movie. Kwamba true, yani mimi hapa akicheza tukwisha. Mimi kwanza nilimjua, okay, sio though, through Harmonize ndo nikaambiwa huyu alikuwa ni mcheza movie. Kwa sababu kwamba eti umri umeenda wa Bongo bwana. Yani Kajala bado anaita kabisa. Nimejikuta nimekuja kukuchungulia kwenye peji yako, yani umezeeka kuliko huyo Kajala. Tanzania mtu eti akiwa na miaka 30 mpaka 40 eti umri umeenda. Wakati akina Celine Dion, akina Beyonce bado kuna kucha. Mgia saa kwamba take me back Frida. Kwa saa kwamba take me back. Akaja akasema yani ukijua unapendwa. Kwa saa kwamba nimevaa viatu vya Konde nimeona hata ningekuwa mimi isingenitosha. Kwa saa kwamba itakuwa Kajala, kwa saa kwamba kabeba gumzigo nyuma mpaka Harmonize analia kila siku. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, I go die for you baby even though you did me wrong. Kwa sababu kwamba mwacheni jamani aliye tu, maana anajua nini kinachomliza. Mwingine akaja akasema kwamba Konde anamuita huko. Mwingine akaja akasema kwamba you the best mamedula. Mwingine akasema kwamba da, huyu ndiye ambaye kasababisha maua amenyauka jamani. Kwa sababu kwamba mwanamke wowowo lazima ujinyonge, lazima uringe. Haya bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.